Wafanyabiashara, kampuni na mashirika binafsi yameombwa kusaidia juhudi za upatikanaji wa damu salama katika hospitali kwa wagonjwa wenye mahitaji. Tupate taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa na maafisa uhamasishaji wa mpango wa damu salama Omar Saidi na Bakari Magarawa katika mkutano wa kuhamasisha uchangiaji damu kwa hiari kwa mashirika na makampuni binafsi. Wamesema mahitaji ya damu salama ni makubwa katika hospitali mbalimbali hivi sasa, huku maendeleo ya kuchangia yakiwa yameshuka, hali inayotishia wagonjwa kutopata msaada wa damu.
Mazingira yalivyo kipindi cha Ramadhani, basi kuna wagonjwa wanaelekea kufa, kwa sababu Ramadhani kwa mazingira yetu ya Unguja wengi ni Waislamu, hatutoi damu kipindi cha mchana na usiku tukishakufutari kila mmoja na pilika zake. Kwa hiyo unakuta mahitaji yetu kama ni damu 50, Ramadhani tunapata damu mbili.
Sema kwamba ukichangia chupa moja unao uwezo wa kuokoa maisha ya watu wasiopungua watatu, au tuseme watu watatu. Sasa yeye mara 36 mara tatu, sijui ameshaokoa maisha ya watu wangapi hapo. Hiyo hesabu tunaweza tukaifanya. Sasa mtu kama huyu tutamfanyaje ili kuweza kumpa moyo aweze kuendelea kuchangia damu?
Meneja wa hoteli ya Kendwa Omar Haji Lupi amekishauri kitengo cha mpango wa damu salama kuongeza juhudi ya kutoa taaluma ili wananchi waelewe umuhimu na faida ya kuchangia damu kwa hiari.
Hawa wapo wengi ambao wana hofu, wanajihofu kuhusu afya zao, hawajui afya zao ziko vipi, lakini mimi nasema tunahitaji taaluma.
Aidha, Zahor Saleh kutoka Visiwani General Supply amesema mahitaji ya lita 1000 za damu kwa mwezi ni makubwa na kuhimiza juhudi za kufufuliwa gari lililokuwa likitumika kukusanya damu vijijini litengenezwe haraka ili liendelee kufanya kazi hiyo. Nikiripoti Maimuna Said wa ZBC.